Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana, tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana Kajala Masanja. Wanamfuatilia sana. Na hii hapa hivi ni baada ya Kajala kuwa ametoka kwa Konde, kuwa ameachana na Harmonize kwa sababu kipindi cha kwanza Kajala alipokuwa na Harmonize, Rayvanny hakuwa na comment sana kwa Kajala. Walipokuja kuachana hapo katikati, Romy Jons akajitokeza na kuanza kucomment kwa Kajala. Baada ya Kajala tena kurudi kwa Harmonize, Romy Jons akakata tena kucomment kwa Kajala. Sasa hivi Kajala Masanja kaachana na Harmonize, Rayvanny tena eti Rayvanny, Romy Jons tena karudi kuanza kucomment kwa Kajala. Sasa Romy Jons ameweza kushangazwa sana baada ya kuona Kajala Masanja sasa hivi safari zake za kwenda Dubai kurudi Tanzania, kwenda Dubai kurudi Tanzania zimekuwa ni nyingi sana. Mwamba mpaka kashangaa kwamba vipi, kuna nini? Mbona kila siku tunaona unaenda Dubai unarudi, unaenda Dubai unarudi, unaenda Dubai unarudi, vipi mama la mama? Na Kajala kaposti tu picha zake hapo katika muonekano mzuri akiwa huko Dubai na kuja na kusema kwamba hautakiwi kupendwa na kila mtu. Wewe simama kwenye njia yako ambayo unaikubali na uwe tu mtu mwema basi. Hautakiwi kupendwa na kila mtu, wala hutakiwi kulazimisha kupendwa na kila mtu. Wewe simama katika njia yako ambayo unaiamini na uwe mtu mwema basi. Baada ya kusema hivyo, Romy Jons akaja akaandika kwamba umeondoka tena rafiki yangu, yani umeondoka tena rafiki yangu. Huyu akaja akasema kwamba ndo anapoendaga kukutana na mchumba wake mpya. Romy Jons unashangaa nini? Huyu akaja akasema Romy Jons kumbe ni rafiki yako. Huyu akaja akasema ila wewe baba mpana. Huyu akaja akasema kwamba anasema Romy Jons huyu ni Professor Pro na waga tulii, kwa sababu kwamba picha ya muda na wewe naye Romy Jons, kwa sababu kwamba check location na my dear, waachana na picha ya muda. Kwa sababu kwamba anasema kwamba sawa mai, sikatai mpenzi, ninamaanisha hiyo picha sio ya leo, ni ya wiki zilizopita, lakini ni kweli yupo Dubai. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba ila Konde anakukondesha kwa mawazo mkipenzi. Anasema kwamba kudadadadeki na kuuma jamani pole sana, kuachwa ni kubaya mno kipenzi. So huyu hapa anaamini kwamba Kajala Masanja anaumia kuachwa na Harmonize. So anamwambia kwamba kuachwa ni kubaya sana. Harmonize kakunyosha, kakukondesha kwelikweli. Mwingine akaja akasema do, siku hizi Dubai ni kama sebleni tu, yani kila mtu anaondoka tu. Yakaja akasema mbona ghafla sana isee, kwa sababu kwamba not everyone liked you. Huh? Kwamba not everyone liked Jesus too. Keep shining my girl, Kajala Masanja. Kwamba bwana si kila mmoja alimwamini Yesu pia. So Kajala Masanja wewe endelea tu kushine mama na mama. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Kajala, one day nataka nikuone live. Kwa sababu kwamba ukirudi uje bandage za kupandisha nyonyo. Kwamba ukirudi uje na bandage za kupandisha nyonyo, maana wanakucheka kweli. Ile picha ya jana nguo ilikuwa nzuri, lakini Lake Victoria limekuvunjia heshima best. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani siku hizi simu zinaita kweli kweli kwa Kajala Masanja. Yani siku hizi zinaita simu siku hizi zinaita, mama la mama zinaita. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe Kajala Masanja naye ana hela. Enjoy mama P, life is too short. Ya, hela ipo. Hela ipo. Tena hela ipo ya kutosha kabisa mtu wangu. Yakaja akasema yani ukiachana na demu mwenzio wanamuona wenzio wanamuona mpya na maisha yako spidi sana.
Ingelikuwa demu wa mtaani utasikia sihitaji tena mahusiano, kula raha mama. Umri wako wa kufa unasogea, so ni bora ukaenjoy maisha. Haya bwana. So hapa anasema kwamba wewe ukiachana na mwanamke wenzako wanamuona mpya, wewe kwako anakuwa ni wa zamani, lakini kwa wenzako ni mpya. So cha msingi ni kula bata, ni kula raha tu. Mwingine akaja akasema mrembo, yani no stress, na kupendaga sana msukuma wangu Kajala. Kwa sababu kwamba wanachotamani tuachane udhurure, kumbe ni kweli Konde hakukosea. Huyu akaja akasema wakati mimi nawaza jinsi ya kupata hela ya maharage, Mama Paula yeye anakula chapati za shanga. Maisha ni tofauti kweli mtu wangu. Kwamba wewe unawaza utapata wapi pesa tu ya maharage, lakini mwenzako Mama Paula anakula chapati za shanga. Noma kweli kweli mtu wangu, noma kweli kweli mtu wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakupenda sana Mama Paula, endelea kula bata mpaka waliokuacha wajinyonge kwa wivu. Noma kweli. Watu wanasema kwamba kwa sasa hivi mmoja kati ya watu ambao wana furaha na wajuti kabisa kuachana ni HARMONIZE. Yani HARMONIZE watu wanamuona kama ni mtu fulani hivi, mwamba fulani hivi ambaye ka move on chap. Tofauti na kipindi kile ambapo alipopigana chini na Kajala Masanja, kumove on kwake ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa hivi ame move on chap chap chap. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani nimpe matobo yangu? Akaja akasema kwamba wamependeza sana jamani, uongo ni dhambi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.